Yeah, I just want put my comment on my opinion kwenye moja ya interview ambayo East Africa TV wameweza kufanya na mtoto wa Agness Masogange, mwanadada maarufu ambaye kwa ni video vixen, lakini pia mwigizaji wa kike kwenye Bongo Movie. Kuna masuala kadha wa kadha wamefanya naye, lakini the only thing nilicho observe ni kwamba huyo mtoto pia amejaribu kuwataja miongoni mwa wasanii wa Bongo Movie ambao wamekuwa wakimpa msaada au wakiwasiliana kwa ukaribu, akimtaja Irene Uwoya. Irene Uwoya amekuwa akijitokeza kwenye matukio mengi sana ambayo anaonekana ni mwanadada mmoja mwenye huruma sana, mwenye kujali pia watu. So hilo nafikiri ni pongezi, lakini pia amemtaja Rammy Galis, which ambao ni kitu kizuri sana, lakini unaweza ukajiuliza ni wasanii wangapi ambao Agness Masogange alikuwa akifahamiana nao, lakini they are not showing support kwa huyo mtoto. Ni wengi sana, iwe kwenye mziki, lakini pamoja kwenye Bongo Movie ama kwenye filamu. So hilo ni jambo moja, lakini la pili, take yangu nyingine ni kwamba mastaa wa Bongo wa kike wanapaswa pia kuzaa sana, kwa sababu ni muhimu sana kuzaa ili kuacha alama, kwa sababu hatujui ni wakati gani unaweza ukatoweka, hujui ni wakati gani Mungu atakupenda zaidi kuliko vile ambavyo dunia inakuhitaji. So ni vizuri sana kwa sababu watoto wanakuwa na ndo generation nyingine pia. So nafikiri ni jambo zuri sana. Sasa hizi huyo mtoto hakuna alitarajia kwamba angefika hapo. Sasa mtoto yuko form 4, amekuwa ni binti sasa, na yeye anaenda kuendeleza kizazi ama pengine kizazi cha Agness Masogange kinaendelea kuwepo maisha na maisha. So nafikiri mastaa, licha ya kwamba wengi mnajiprotect, mnajilinda ili muwe na vijana kwa muda mrefu, lakini vizuri pia kupata watoto. Yeah, unaweza pia ukaweka naye mtazamo wako, na usisahau kusubscribe pia na kuacha comment na kubonyeza alama ya kengele ili kupata matukio mengi zaidi pia kwenye channel yetu. Kama hukubahatika kuona hiyo interview, basi nakuwekea hapa baadhi ya maswali ambayo ameulizwa huyo mtoto na alivyokuwa akiyajibu, so yatazame hapo.
Yote ambaye aliahidi kwamba atakusapoti kwenye masuala yako ya elimu kipindi kile cha msiba, na kama yupo ni nani ambaye anakusapoti masuala ya sasa hivi masuala ya elimu ya shule?
So msanii ila ni direct, yani alikuwepo sijui naye anakaa huko huko Mbeya, sijui ni kiongozi wa Mbeya. Tulivyoenda kwenye msiba ndo akatangaza kwamba atanisomesha, ila baadhi ya wasanii waga wananiunga mkono, labda nikiwa kama hivyo, nikiwa nataka kwenda shule mzima.
Niamkie
Ah, shikamoo.
Marahaba, uko poa?
Eh,
Nimefurahi kukuona umependeza, umekuwa mdada, umekuwa. Niambie kwanza maisha ya shule yako vipi?
kawaida.
Kawaida.
Mm.
Kawaida kwa staili gani? Magumu, ushazoea, mepesi?
Nishazoea kwa sababu nimeanza hapo toka form 1, alafu sasa hivi ndo namaliza
Kwa sifahamu labda sasa hivi Sania yuko form ngapi?
form 4.
Form 4.
Mm.
Unachukua mchepuo gani, ni kombi gani?
Biashara.
Biashara. Bookkeeping, commerce, mathematics. Unapenda sana masuala ya hesabu eh?
Eh. Eh.
Niambie somo gani kwako unalipenda zaidi kati ya masomo ya biashara?
Ah, masomo ya biashara napenda bookkeeping.
Ndoto zako unataka uje kuwa mfanyabiashara?
Eh.
Biashara nini?
Mhasibu tu nikae kwenye kiti cha kuzunguka.
Ukae kwenye kiti cha kuzunguka.
Mm.
Wakati piga story hapo umeenda ndani, shangazi zako ameniambia unapenda sana masuala ya sanaa. Na mimi nataka nijue unatamani siku moja uje kuwa labda msanii wa kuimba, uje kuigiza au uje kuwa kwenye sanaa gani ambayo unaitaka wewe?
Kuigiza.
Kuigiza.
Mm.
Mule mule alipopita marehemu mama yako unataka.
Eh.
Ndio amekuinspire sana, hakuna star mwingine ambaye unatamani kufikia kwenye level zake?
Hamna. Yeye tu.
Ni yeye tu.
Mm.
Huwa unaangaliaga zaidi kazi zake.
Mm.
Ni ipi ambayo inakuvutia?
Movie yake ya Hukumu.
Kipi ambacho kinakuvutia zaidi?
Eh, alivyokuwa tu anaigiza vyote mimi vimenivutia. Mm.
Sema ulikuwa mdogo sana eh?
Hamna, nilikuwa darasa la saba mkubwa.
Ndio bado mdogo.
Awe mkubwa. Eh.
Acha.
Mm.
Sania, kuna msanii yote ambaye aliahidi kwamba atakusapoti kwenye masuala yako ya elimu kipindi kile cha msiba, na kama yupo ni nani ambaye anakusapoti masuala ya sasa hivi masuala ya elimu ya shule?
So msanii ila ni direct, yani alikuwepo sijui naye anakaa huko huko Mbeya, sijui ni kiongozi wa Mbeya. Tulivyoenda kwenye msiba ndo akatangaza kwamba atanisomesha, ila baadhi ya wasanii waga wananiunga mkono, labda nikiwa kama hivyo, nikiwa nataka kwenda shule.